One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic wa Gas Kusei. Nyuma ya kamera ni kwa director Kusikingi anazidi kuwakilisha. Na kama ni the first time kuzungukia hapa kwenye screen za One Day Yes TV Online, faka subscribe, like na comment ili kwanza kupata huduma zetu. Leo kwenye exclusive interview niko na brother Vocal Frey. Kwa wale msiomtambua, tambueni leo Vocal Frey tuko naye kwenye interview na tutakwenda kupiga naye ma story. Inakuwaje bro?
Safi mzima?
Mzima.
Ya, niambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina ndugu yangu.
Shalom shalom.
Shalom.
Hivi brother Vocal Frey.
Naam.
Ilikuwaje hadi ukaamua kuitwa Vocal Frey?
Vocal Frey ndo jina langu bana.
Jina lako ama ni jina ambalo ulipewa na wazazi?
Sio hivyo. Wazazi ni jina lingine la hili la gospel yani. Ndo natapo kwenye gospel.
Oh.
Frey ya.
Vipi na kuna Vocal Frey na Godfrey. Vipi haya majina mawili mbona kama yamefanana? Vipi kuna nini hapa katikati mpaka majina yamefanana hivi?
Ya, nasi Vocal Frey ni ndo mimi.
Ya, ndo wewe.
Ya, na Godfrey ni blaza.
Ni brother.
Ya, kwa hiyo ni blaza.
Godfrey ni brother.
Yes.
Kivipi ni brother?
Si ni blaza yangu, tumezaliwa.
Tufafanulie sasa inakuwaje brother yako, kwa sababu yeye tunatambua ni msanii wa gospel ambaye sasa hivi ana trend na yupo huko mbali Dar es Salaam huko na mikoa mingine tofauti tofauti, ila yeye mazingira hapa kwetu kempu hatumtambui kama ana ndugu hapa. Vipi hili swala nalo likoje?
Ana ndugu na ndugu yake mmoja ndio huyo unayemwona hapa, na mimi ndo wa pili kumfuata. Yaani ndo wa kwanza, mimi ndo wa pili.
Wewe ndo wa pili kumfuata.
Yeah. Kwa hiyo ana familia mkambini.
Umechangia baba ama ni baba na mama wote?
Yaani baba, mama, si damu moja kabisa.
Damu moja.
Yeah.
Sasa ilikuwaje Godfrey yeye yuko huko mbali afu yuko huko?
Yeah, ni mazingira ambayo yalitokea na pia ni Mungu ndo alipenda. Yeah.
Mungu ndo alipenda.
Yeah.
Oh. Kwa hiyo umedai kwamba Godfrey ni ndugu yako?
Ya, ndugu yangu.
Unajua kuna vitu bado unashindwa kuelewa mpaka muda huu. Ila sasa hivi naona mambo kidogo, sijui tuseme umekwama, sijui siku hizi hatuoni kazi zako.
Yaani kweli mambo ni magumu sasa hivi, lakini yanaenda kuwa vizuri. Maana siku hizi nimeandaa ngoma nyingi sana na pia nimetoa kazi, ni collab kabisa ya mtu wa Marekani nimepiga naye, anaitwa Ibra.
Ibra.
Ndugu yangu kabisa. Tumepiga naye collab na hivi na ina wiki kama mbili, wiki mbili hivi YouTube channel. Kwa hiyo ya tushaposti kazi iko YouTube.
Hivi kutokana na situation yako ama mipangilio yako ya kazi, una plan kupiga collab na mwana gospel gani au msanii gani? Kwa maana tunatambua wana gospel sasa hivi wanapiga collab hata na wasanii. Yaani ni collab gani ambayo ulikuwa unahisi labda ukifanya hii collab itakusababisha uwe na jina zaidi ya jina ambalo unatangulia nalo?
Siwezi nikawataja watu ambao nataka kupiga nao kazi. Natazama mbele nini ambacho kitakuja mbele. Yana napenda pia Mungu azidishie tu neema. Ya kuna wasanii wengi nimepanga sana kupiga nao collab.
Kama yupi? Tuna shida na mmoja tu bro. Tuweke wazi.
Yeah, so ni wengi sana. Na pia mmoja kwanza ni brother yangu.
Mmoja ni brother.
Yeah.
Na brother yako alikujibu nini baada ya kumwomba collab?
Huyu ni ndugu yangu. Ndugu yangu aweza kanani.
So sawa, tunatambua kwamba nyinyi ni ndugu, lakini hilo ni swala la kikazi, lazima awe na kitu ambacho alikiongea zidi ya kazi. So unajua kazi ni kitu kingine na undugu ni kitu kingine.
Ya, ni kweli. Kazi ni kazi. Na pia yuko kwenye kazi pale. Kwa ila hiyo collab sio sasa hivi, ni ya muda kabisa, yani naipa muda. Maana sio sasa hivi, maana ana vitu vingi sana. Ana kazi nyingi ambazo zinamkabili sasa hivi. Kwa mimi siwezi nikasema kwamba siku ambayo nitatoa nani hiyo video au audio ni siku fulani, hamna. Sijawa na hiyo siku na sijui kama itakuwa siku gani, maana ni bado ni changa sana, haijakuwa kubwa.
Bado ni changa.
Yeah.
Haijakuwa kubwa.
Yeah.
Sasa kwa hiyo unahisi labda ukipiga na Godfrey hapo ndo jina lako litakuwa kubwa zaidi ya lilivyotanguliwa awali?
So sijapenda naye kupiga naye collab kwa sababu ya eti niwe na jina na mimi, so hapana.
Maana tushaimba nyimbo nyingi sana naye. Kwa yeah, nishaimba nyimbo naye sana.
Kama ni mwenyewe.
Kwa nimependa tena niimbe naye tena.
Napenda tena uimbe naye tena.
Yeah.
Unahisi labda collab ambayo uliwahi kufanya naye Kutembea ama?
Ilifanya vizuri sana.
Tembea.
Yeah, kuna ngoma inaitwa Warisro.
Vipi, ngoja tusio wadadisi sana. Vipi kwenye hiyo collab mlioifanya unahisi nani ambaye alimpiga mwenzake chini? Bro.
So siku zote wanasema mkubwa ni mkubwa tu. Hata kama mkubwa utamsema vibaya, lakini siku nyingine ukimsema na kupiga tu. Kwa hivyo tulifanya collab watu wanne. Kwa hiyo tuliuana mle mle. Siwezi nikasema mtu fulani aliua.
Sawa ndio, yupi ambaye alifanya vizuri zaidi ya wote?
Sisi wote tuliimba.
Yaani kuna yule ambaye alishika kiitikio, kuna ambaye alishika verse ya kwanza, verse ya pili, na kuna ambaye alishika verse ya kwanza na akashika na kiitikio pia. Tunatambua hilo. Sasa ni yupi ambao kwa mtazamo wako wewe, kama ni wewe tuambie tu kama ni wewe. Kwa mtazamo wako unahisi ni yupi ambaye alifanya vizuri kwenye ile ngoma?
Yeah. Blaza wangu alifanya vizuri sana.
Aliwakili nyewe wote.
Yeah.
Na baada ya brother yako kuwa amewakili nyote, wewe kama wewe ulijifunza nini kwenye mziki?
Ya kwanza nilifurahi sana.
Ulijifunza nini? Sawa, tunajua hata ulifurahi ndio.
Yeah, na
Ulijifunza nini?
yeah, inabidi nijifunze kupitia yeye kwanza. Inabidi ni focus sana ili nimfikie.
Unahisi nini ambacho yeye anacho wewe huna?
Ana vitu vingi sana sina.
Kama
Uimbaji wake mimi sina.
uimbaji wake huna.
Yeah, sina.
Au ni idea tu ndio huna?
Ah, sio hivyo. Uimbaji wake mimi sina.
Na unatakiwa ufanye nini ili uwe kama yeye?
Ni mazoezi tu.
Ni mazoezi.
Yeah.
Vipi leo ulikuwa mazoezini ama?
Leo sijafanya mazoezi.
Ratiba zako za mazoezi zikoje?
Yeah, leo Jumatano nafanya Ijumaa 4, Alhamisi na Ijumaa ndo mazoezi.
Yaani kwa wiki unafanya mazoezi siku tatu.
Yes.
Siku tatu.
Yes.
Kwa hiyo mazoezi unayoyafanya kwa wiki siku tatu, unahisi utamfikia blaza yako ama bado tu ni kama unajidanganya?
Ah. Tuna focus ndugu yangu, unafanya mazoezi na ipo siku tu utaona mabadiliko ambao unafanya mazoezi. Hauwezi ukafanya mazoezi miaka nenda rudi na ubadiliki, no, utakuwa hujafanya mazoezi. Kwa hiyo ukiwa unafanya mazoezi na unajiangalia mwenyewe unabadilika kama vipi. Kwa hiyo nitabadilika tu. So ndo kama hivyo.
Yaani ndo kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi unapofanya mazoezi kila siku ya wiki kama ulivyosema Jumanne, Jumatano kama sijakosea, Jumanne, Jumatano na Jumamosi. Ya, kama ulivyosema hizo siku tatu unazofanya mazoezi, unahisi labda ukifocus sana kwenye mazoezi utakuwa kama yeye?
Yeah. Nahisi hivyo.
Na turudi nyuma kidogo, ilikuwaje hadi na wewe ukajikita kwenye ulimwengu wa music, yani kwenye ulimwengu wa gospel?
Ya mimi nilianza mziki sana, kitambo sana. Pia sisi wote tulianza mziki pamoja, lakini yeye amenitangulia kwenye mziki. Ya alianza kwenye Bongo Flava. So Mungu akamjali akaingia kwenye gospel na mimi nikaingia kwenye gospel. Maana sisi wote tulikuwa wana Bongo Flava.
Sawa, tuachane kwanza na Godfrey, tuzungumzie kwanza tena sijui good Vocal Frey.
Vocal Frey.
Tuzungumzie Vocal Frey, tuachane kwanza na Godfrey. Tunakuzungumzia wewe. Ilikuwaje hadi ukaamua kuwa mwana gospel? Achana kwanza na Godfrey, tuko na wewe leo hapa.
Yeah, ni kweli. Niliamua tu nikaona niachane na vitu kama vile vya Bongo Flava sana, nikaona niache.
Na ni kitu gani kikubwa ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kuwa mwanamuziki?
Niona ndani yangu lakini kuna kitu.
Na kitu.
Yeah.
Vipi, ushawahi kuimba kwaya kanisani?
Sana naimba hadi sasa hivi.
Unaimba mpaka sasa hivi.
Yeah.
Vipi kwenye kwaya yako wewe uko kwenye sekta gani?
Mimi mwimbaji kawaida tu.
Mwimbaji kawaida. Au na labda cha walimu, kondi ama
So hapana. Naimba kwenye bendi.
unaimba kwenye bendi? Sasa pale kwenye bendi wewe ni nani?
Mimi mwimbaji kawaida tu, kama mwimbaji, yani mwimbaji kawaida tu. So sina nani cheo fulani pale, so sina.
Yaani na kipaji chako chote ulicho nacho unakuwa mwimbaji kawaida au unakuwa ni mtu ambaye hupendi sana vyeo?
Na sio vizuri, sio vizuri kupenda vyeo. Yaani sasa ni hivi ni kwamba mimi ni mwimbaji tu kawaida na napenda sana kuimba. Kwa hiyo siwezi nikataka mama na mimi ndo mdogo kwenye hilo kundi.
Wewe ndo mdogo.
Yeah. Kwa hiyo nimekuta watu wote ni wakubwa.
Vipi brother, umeoa?
Bado sio, hapana.
Bado hujaoa.
Hapana.
Vipi ausi labda kwenye kazi zako unakutana na changamoto nyingi kwa kuwa Hujaoa labda unakutana na changamoto za wanawake wanakutaka kama kitu kama hicho.
Changamoto? Yeah. Sinaga mambo kama hayo tena. Yeah, mimi nimeokoka kabisa.
Umeokoka kabisa. Unafikiria nini kuchukua jiko bro?
Bado sana.
Bado sana.
Yeah, Mungu hajapenda.
Mungu hajapenda.
Yeah.
Kumbe kuoa nako mpaka Mungu apende. Bro.
Ndio kweli hiyo.
Lakini mbona vitabu vinaturuhusu tuoe? Mbona sasa unasema mpaka Mungu apende? Kwa Mungu atakwambia kabisa kwa mdomo uoe.
Sio hivyo, ni majaliwa.
Ni majali. Yaani kipi ungesema tu hujaplania, sio mpaka Mungu apende bro.
Unaweza ukaplani na yasije yakatokea sasa.
Yasije yakatokea.
Yeah.
Sawa. Hivi kwa wale wasiokufahamu Vocal Frey, wewe ni mtu wa namna gani labda?
Vocal Frey mtu simple sana, mtu wa watu.
Mtu wa watu.
Yeah.
Basi maliza neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online pamoja na mafans kibao ambao wanafuatilia muda huu.
Yeah. Guys, Mungu awabariki sana. Yeah, nimependa sana support yenu kwanza. Kwa ujumla ya naipenda sana TV yangu One Day Yes. Kwa nawapenda sana tu. Na Mungu awabariki na pia mzidi kunisupport kwa kazi zangu ambazo mkiona msichoki kunitafuta, pia msichoki kunisupport. Asanteni sana.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Nilikuwa na brother Vocal Frey, tulikuwa tunapiga naye maswali. Na sina mengi ya ziada. Kwenye mic ni GKG Professional, nyuma ya kamera niko Director King anazidi kuwakilisha bila kumsahau One Way from America. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.